Ziara ya Rais Jakaya Kikwete katika Chuo Kikuu cha Rutgers kilichopo New Jersey, Marekani imetanguliwa na tukio la kutiliana saini makubaliano ya ushirikiano kati ya chuo hiki na Chuo Kikuu cha Dodoma Tanzania UDOM, ambapo pamoja na mambo mengine vyuo hivi viwili vitakuwa vikibadilishana wanafunzi, vikipeana ujuzi na uzoefu na kutoa elimu bora ya viwango vya kimataifa pamoja na kuendesha tafiti za kisomi kwa manufaa ya jamii. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Kikula na mkuu wa Chuo Kikuu cha Rutgers Dr. Richard Edwards ndio waliotiliana saini hii mbele ya Rais Jakaya Kikwete, tukio ambalo limefuatiwa na mdahalo uliohutubiwa na Rais Jakaya Kikwete mwenyewe, ambaye ameelezea jinsi ushirikiano wa asasi za kimataifa, serikali na hata makampuni unavyoleta manufaa, akigusa jinsi Tanzania ilivyopiga hatua katika kufanikisha malengo ya milenia kutokana na ushirikiano huo.
These achievements have been made possible not by governments alone, but through international
Mafanikio haya yamewezekana sio tu kwa juhudi za serikali pekee, bali kwa ushirikiano wa pamoja na wadau wa kimataifa.
partnerships involving academia, research institutions, or researchers, because some of them are individual researchers.
Wadau hawa wamehusisha wanataaluma, watafiti na taasisi za utafiti, na wakati mwingine mtu mmoja mmoja ambao utafiti wao umechangia kuokoa maisha ya watu.
They are not representing institutions, but their research work has gone into saving the lives of many and has been utilized for the benefit of all. We've been working with Merck for the vaccine
Tumefanya kazi na Marekani kutafuta chanjo ya kuzuia kansa ya shingo ya kizazi. Kwa bahati mbaya, kansa ya shingo ya kizazi ndiyo inaongoza kwa kusababisha vifo vya kansa kwa wanawake, na wanawake bado wanakabiliwa na kansa nyingine ya matiti.
to prevent cervical cancer in Tanzania. So cervical cancer is the largest killer cancer in the country. It kills more women.
Aidha, Rais Jakaya Kikwete amekipongeza Chuo Kikuu cha Rutgers kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma na pia kwa shughuli nyingine za utafiti zinazoendeshwa nchini Tanzania, na kusema Tanzania inatambua umuhimu wa utafiti huo, na ndio maana alipoingia madarakani aliamua kutoa fedha nyingi kwa ajili ya utafiti hata kama bado hazitoshi.
We put aside money. We agreed that we're going to put aside 1% of the budget for research.
Tulikubaliana kutenga 1% ya bajeti kwa ajili ya utafiti.
We could not mobilize enough money because we are cash constrained.
Hatukuweza kutoa pesa za kukidhi kutokana na bajeti kuwa finyu, lakini dola milioni 30 ambazo tulikuwa tayari kuzitoa, hata kama hazikuwepo, zilikuwa zinaweza kufanya mambo mengi.
But the $30 million that we were able to give, which wasn't there, they were able to do a lot of things. They were able to employ, and then we said,
Tuliamua kuondoa mkakati wa kusitisha ajira na kuanza kuajiri wanasayansi vijana na mengine.
we lifted the employment freeze. We were able now to take in new young scientists because of the money that we had allocated.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo Kikuu cha Rutgers Dr. Richard Edwards ameelezea shughuli za utafiti zinazofanywa na chuo hicho nchini Tanzania katika afya, kilimo na masuala mengine ya kijamii, na kwamba kwa kutiliana saini mkataba huu wa makubaliano kitakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya mengi kwa Tanzania.
In coordination with the Tanzania Ministry of Health, the Rutgers School of Nursing is helping to stop the transmission of HIV from mothers to children through education and outreach through the FSB Center.
Kwa uratibu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, shule ya uuguzi ya Chuo Kikuu ya Rutgers kimesaidia kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa kutoa elimu.
Dean Clayton Walton of the Paul Robeson Center in Newark.
Gerson Msigwa, TBC, New Jersey.